Naam, sodakta mtazamaji popote ulipo, hujambo mwanadunia, karibu sana katika makala mengine, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa. Makala haya yamewezeshwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, shirika la afya duniani lasema kwamba janga la COVID-19 bado ni dharura ya afya ya umma ya kimataifa. Nitakujuza kuhusiana na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken ambaye alizuru Israel na Misri, huku taharuki ikizidi kutanda baina ya Israel na Wapalestina. Na kadhalika, kanda ya video iliyowaonyesha maafisa wa polisi huko Memphis wakimpiga Marekani mmoja mweusi yazua ghadhabu na maandamano nchini Marekani. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia japo kiduchu. Natoa mwaliko wa mapema sana, twende sawa hadi tamati kwa taarifa hizi na nyingine katika kipindi Dunia Wiki Hii. Naam, karibu sana. Mimi ni Isaac Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo shirika la afya duniani WHO limesema kuwa janga la COVID-19 bado ni dharura ya afya ya umma inayoibua wasiwasi mkubwa sana kimataifa.
Tangazo hilo lilitolewa huku idadi ya vifo kwa wiki vikiongezeka kote duniani. Baada ya mkutano wake wa kutathmini hali ya janga hilo, kamati ya dharura ya shirika la WHO kuhusu kanuni za kimataifa za kiafya ilitangaza kwamba janga hilo bado ni dharura ya afya ya umma inayoibua wasiwasi wa kimataifa, suala ambalo lilikaririwa na mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Kwenye taarifa, kamati hiyo ilisema kuwa ugonjwa huo umesalia kuwa maambukizi hatari yanayoweza kusambaratisha mifumo ya kiafya. Kamati hiyo ilitoa wito wa hatua kabambe za umma ili kukabiliana na maambukizi na vifo vinavyotokana na janga hilo. Kadhalika, ilipendekeza kwamba nchi zinafaa kuwapa chanjo watu wote wanaokabiliwa na hatari ya kuambukizwa, kuimarisha utoaji habari kuhusu takwimu za uchunguzi wa virusi vinavyosababisha ugonjwa huo na kuhakikisha kwamba huduma za utoaji chanjo, ugunduzi na matibabu zinaendelezwa na kupatikana kila mara. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Blinken alifanya ziara nchini Israel ambapo alishauriana na waziri mkuu wa nchi hiyo.
Ziara hiyo ilijiri huku taharuki ikitanda tena baina ya Israel na Wapalestina, ambapo Blinken alizihimiza pande hizo mbili kusitisha ghasia hizo. Awali, Blinken alifanya ziara nchini Misri ambapo alishauriana na Rais Abdel Fattah al-Sisi kuhusu taharuki inayozidi kutanda baina ya Israel na Wapalestina, kwa mujibu wa taarifa ya afisa ya kirais ya Misri. Al-Sisi alikariri msimamo wa Misri wa kuwafikia suluhu itakayohakikisha haki za Wapalestina zinadumishwa na pia kuleta amani, uthabiti na ushirikiano. Hata hivyo, ziara ya Blinken kwenye ukingo wa magharibi ya mto Jordan ilizua ghadhabu miongoni mwa Wapalestina walioandamana kupinga kuwepo kwa mjumbe huyo wa Marekani kwenye eneo lao. Walishtumu Marekani kwa kuipendelea Israel na ukiukaji wake wa haki za Wapalestina. Tangu mwanzo wa mwaka huu, vikosi vya Israel vimewaua yamkini Wapalestina 35 na hivyo kuufanya mwezi Januari kuwa mojawapo wa miezi hatari zaidi kwenye ukingo huo katika miaka ya hivi majuzi. Katika kulipiza kisasi, mpiganaji mmoja wa Kipalestina alitekeleza shambulizi la risasi nje ya hekalu mmoja katika makazi ya Waisraeli Jerusalem na kuwaua watu 7. Na Rais Mahmoud Abbas alimwarifu Blinken kwamba serikali ya Israel ndiyo inayozua taharuki na ghasia kwenye maeneo ya Wapalestina, akisema hakuna juhudi za kimataifa za kutambua taifa la Wapalestina na wanachama wake kamili katika Umoja wa Mataifa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Ndilai.
Na waandamanaji walifurika barabarani kwenye baadhi ya miji mikuu nchini Marekani kufuatia kanda ya video iliyoonyesha maafisa wa polisi wakimpiga mwanaume mmoja Marekani mweusi. Jione.
Kanda hiyo ya video iliyonakiliwa kwa saa moja inawaonyesha maafisa kadhaa wa polisi wakimpiga Tyre Nichols wa umri wa miaka 29 walipolisimamisha gari lake kwa madai ya uendeshaji gari kiholela mnamo tarehe 7 mwezi uliopita huko Memphis, Tennessee. Maafisa hao walimnyunyuzia pilipili huku pia wakionekana wakimpiga kwa bakora na kumpiga mateke na mangumi huku naye akimlilia mamake. Nicholas aliaga dunia siku 3 baadaye alipokuwa akitibiwa hospitalini kutokana na matatizo ya moyo na figo kufuatia kipigo hicho. Maandamano yalizuka kwenye miji kadhaa ikiwemo Memphis, Washington DC, New York, Atlanta na Los Angeles kufuatia kisa hicho. Kwenye taarifa, Rais Joe Biden alisema ameghadhabishwa na kanda hiyo ya video iliyoonyesha kipigo hicho kilichosababisha kifo cha Tyre Nichols. Maafisa watano wa polisi waliohusika kwenye kifo cha Nicholas walifutwa kazi baada ya uchunguzi wa polisi na wanakabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Kisa hicho kilijiri takriban miaka 3 baada ya afisa wa polisi kumuua Marekani mweusi mwingine kwa jina George Floyd wa umri wa miaka 46 huko Minneapolis, Minnesota. Floyd aliaga dunia tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2020 kufuatia kisa ambapo afisa wa polisi Derek Chauvin alifinyilia shingo yake ardhini akitumia goti lake kwa zaidi ya dakika 9, ambapo kifo chake kilizua ghadhabu na maandamano kote nchini Marekani. Maafisa wa polisi waliwaua watu 1186 nchini Marekani mwaka uliopita kwa mujibu wa ripoti, ambapo asilimia 26 kati yao walikuwa Wamarekani weusi.
Huko Russia, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric alisema kuwa hatua ya kuwasilisha vifaru zaidi vya kivita nchini Ukraine itasambaratisha sana juhudi za kuleta amani baina ya nchi hizo mbili.
Ujerumani na Marekani katika hafla tofauti zilitangaza kwamba zitawasilisha vifaru vya hali ya juu vya kivita nchini Ukraine. Dujarric alisema kuwa wanatoa wito wa amani kuambatana na mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa ili kuwezesha kushughulikiwa kwa masuala ya kibinadamu. Kwingineko, Afrika Kusini ilimkaribisha waziri wa mashauri ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov kwenye ziara yake ya kwanza nchini humo tangu kuanza kwa mzozo baina ya Urusi na Ukraine. Waziri wa mahusiano na ushirikiano wa kimataifa wa Afrika Kusini Naledi Pandor alisema kuwa nchi yake inanuia kuimarisha ushirikiano na Urusi. Lavrov alikariri kuimarika kwa uhusiano baina ya nchi hizo mbili kutokana na msingi thabiti wa kihistoria na akasifu kuimarishwa kwa uhusiano baina ya wizara na mashirika mbalimbali katika nchi hizo mbili. Afrika Kusini hivi majuzi ilikabidhiwa wanachama wa kundi la BRICS linalojumuisha nchi za Brazil, Russia, India na China. Wakati huo huo, wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Urusi ilimwagiza balozi wa Latvia nchini humo Maris Riekstins kuondoka nchini humo katika muda wa majuma mawili kufuatia hatua ya Latvia kushusha kiwango cha uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na jenerali mstaafu Peter Pavel alishinda kwenye duru ya pili ya uchaguzi wa urais katika Jamhuri ya Czech dhidi ya aliyekuwa waziri mkuu Andrej Babis kwa mujibu wa matokeo rasmi.
Pavel alishinda kwa asilimia 58.32 ya kura zilizopigwa dhidi ya asilimia 41.67 ya Babis, ambapo zaidi ya asilimia 70 ya wapiga kura walishiriki kwenye uchaguzi huo. Kwenye awamu ya kwanza iliyoandaliwa baina ya tarehe 13 na 14 mwezi uliopita, kulikuwa na wagombea wanane kabla ya duru hiyo ya pili baina ya Pavel aliyepata asilimia 35.4 na Babis aliyepata asilimia 34.99. Pavel wa umri wa miaka 61 alikuwa mkuu wa kamati ya kijeshi ya shirika la NATO. Aliidhinishwa kuwania na muungano tawala.
Babis wa umri wa miaka 68 ambaye ni mkuu wa chama cha Action of Dissatisfied Citizens alikuwa waziri mkuu baina ya mwaka 2017 na mwaka 2021. Kwenye hotuba yake baada ya kutangazwa mshindi, Pavel alitoa wito kwa raia wa nchi hiyo kushirikiana ili kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazokumba nchi hiyo. Rais wa Jamhuri ya Czech huchaguliwa kupitia uchaguzi wa moja kwa moja na kuhudumu kwa kipindi cha miaka 5. Wadhifa huo unaweza kushikiliwa kwa vipindi viwili mfululizo. Kipindi cha rais wa sasa Milos Zeman kitakamilika mwezi ujao. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed alisema kuwa maendeleo endelevu ndiyo njia pekee ya kuleta amani ya kudumu kote duniani.
Alisema kuwa uwekezaji katika ustawi na usalama wa binadamu utaleta amani, ila akaonya kuwa uwekezaji huo umedorora pakubwa katika miaka ya hivi majuzi. Alisema kuwa tangu mwanzo wa chamko la janga la COVID-19, zaidi ya watu milioni 200 walitumbukia katika lindi la umaskini, huku wengine milioni 820 wakikumbwa na baa la njaa. Kadhalika alisema kuwa haki za wanawake na wasichana zikikiukwa. Aliongeza kusema kuwa mfumo wa kifedha duniani unasambaratisha chumi za nchi zinazostawi na hivi kuathiri riziki za raia wa nchi nyingi. Alisema kuwa changamoto hizo zinatishia amani duniani kutokana na uhasama na hali ya kutovumiliana. Alionya kwamba mizozo mitatu duniani ya uharibifu wa mifumo ikolojia, mabadiliko ya hali ya anga na uchafuzi wa hewa inatishia mazingira na pia kuzuia migawanyiko katika jamii, kusambaratisha uwiano katika jamii na zaidi kusababisha ukosefu wa udhabiti. Lucy Uside nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Ukuaji wa kiuchumi duniani unatarajiwa kupungua kutoka takriban asilimia 3.0 mwaka uliopita hadi asilimia 1.9 mwaka huu, huku kiwango hicho kikiwa cha chini zaidi katika miongo ya hivi majuzi, kulingana na ripoti ya hivi punde ya Umoja wa Mataifa.
Ripoti hiyo ya mwaka huu kuhusu hali ya ukuaji wa kiuchumi duniani ilibashiri kwamba kiwango cha ukuaji wa kiuchumi duniani kitaongezeka na kufikia asilimia 2.7 mwaka ujao, kwani baadhi ya changamoto za kiuchumi zinatarajiwa kupungua mwaka ujao.
Things in 2024.
Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya kiuchumi na kijamii Li Junhua aliwaarifu wanahabari wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo kwamba kiwango hicho cha ukuaji kinachobashiriwa kwa mwaka ujao hakitaweka msingi thabiti wa kiuchumi unaohitajika kuwafikia malengo ya maendeleo endelevu. Alisema kuwa ushirikiano wa kimataifa ni muhimu ili kuwafikia mazingira bora ya kuhakikisha kiwango cha juu cha ukuaji wa kiuchumi. Ripoti hiyo ilisema kuwa kutokana na viwango vya juu vya mfumuko wa bei, juhudi za ufufuzi wa kiuchumi baada ya janga la COVID-19 zimetatizika na kutishia nchi kadhaa zinazostawi na zilizostawi, huku kukiwa na uwezekano wa msukosuko wa kiuchumi mwaka huu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Luke Agunga.
Mtazamaji, Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, manake nikirejea bado ninazo taarifa lukuki zinazokuhusiana wewe sana kutoka rubaa za kimataifa. Naam, hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Unapokea taarifa za kimataifa zilizowezeshwa na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu katika awamu ya pili. Na mawaziri wa haki na masuala ya kitaifa wa nchi za Muungano wa Ulaya walioandaa mkutano wa baraza hilo lao jijini Stockholm huko Sweden walikubaliana kwamba bara hilo limelemewa na mzigo wa uhamiaji.
Kwenye taarifa iliyotolewa na baraza la kirais nchini Sweden, mawaziri hao walisema kuwa ipo haja ya kuimarisha mipaka na kuzuia uhamiaji usio na mpangilio. Mawaziri hao walikubaliana kwamba ipo haja ya ushirikiano bora zaidi na nchi watokako wahamiaji na ushirikiano kuhusiana na suala la uhamiaji na mikataba madhubuti ya kuwarejesha nchini mwao ili kuepusha uhamiaji usio na mpangilio. Walikubaliana kwamba Muungano wa Ulaya unafaa kutumia vishawishi mwafaka na hatua za kuzuia uhamiaji usio na mpangilio, na pia kwamba masuala yote yanayohusiana na sera za visa, ushirikiano wa kimaendeleo, biashara na mahusiano ya kidiplomasia ni sharti yatekelezwe. Taarifa hiyo pia ilisema kuwa nchi wanachama wa Muungano wa Ulaya zinaunga mkono kurejeshwa kwa hatua za kudhibiti utoaji vyeti vya visa kuhusiana na nchi zinazostawi ambazo hazishirikiani na muungano huo katika juhudi za kuwarejesha wahamiaji katika nchi zao asilia. Mkutano huo usio rasmi wa mawaziri wa haki na masuala ya kitaifa ulioandaliwa kwa siku mbili pia ulishughulikia suala la vita dhidi ya uhalifu katika enzi za dijitali, hasa kupitia ushirikishi wa uchunguzi wa kimataifa kuhusu uhalifu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Turejee barani Afrika ambapo wanasayansi barani Afrika wamekariri kwamba kilimo cha mpunga ulioimarishwa kiteknolojia ama kitatekeleza jukumu kubwa sana katika kukabiliana na mzozo wa njaa na utapiamlo hapa barani Afrika.
The good thing there is that we are trying to use hybrid rice to improve farmers' economic status. And so if they grow this, they have enough food for themselves, and then they can take.
Mkurugenzi wa ustawishaji mipango na biashara katika wakfu wa teknolojia ya kilimo barani Afrika, Emmanuel Okogbenin, alisema kuwa ukuzaji aina zilizoimarishwa za mpunga utasaidia kuhakikisha kuna chakula cha kutosha na kupunguza viwango vya umaskini. Okogbenin aliyesema hayo alipozuru mpango wa unyunyiziaji mashamba maji ya Mwea nchini Kenya, ambapo mpango huo umefanikisha kuanzishwa kwa aina ya mpunga iliyoimarishwa ili kubainisha iwapo unaweza kuhimili hali duni ya anga, wadudu waharibifu na magonjwa. Alisema kuwa aina hiyo iliyoimarishwa imefanikisha mavuno maradufu. Kwenye ziara hiyo, mkurugenzi mkuu wa muungano kuhusu sayansi Sheila Ochugboju alitoa wito kwa wakulima wa mashamba madogo madogo wakuze aina hiyo ya mpunga ulioimarishwa. Alisema kuwa aina hiyo huhimili hali duni ya anga na pia ina lishe bora zaidi na hivyo ni faafu zaidi katika kukabiliana na tatizo la utapiamlo miongoni mwa watoto barani humu.
Yamkini watu 20 walijeruhiwa kwenye shambulizi la bomu lililotekelezwa kwenye soko moja dogo jijini Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini katika eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko DRC, kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa jeshi kwa shirika la Xinhua. Tizama.
Kapteni Anthony Mwalushai ambaye ni hatibu wa jeshi la Kongo katika eneo la Beni alisema kuwa kilipuzi cha kujiundia kilitegwa kwenye gunia lililokuwa na mihogo karibu na kiwanda cha usagaji unga sokoni humo. Wengi wa waliojeruhiwa walikuwa wanawake waliokuwa wakiuza sokoni humo kifaa hicho kilipolipuka. Yamkini watu 7 walijeruhiwa vibaya kwa mjibu wa msemaji huyo. Mapema mwezi uliopita yamkini watu 14 waliuawa huku wengine takriban 60 wakijeruhiwa baada ya bomu kulipuka kwenye kanisa moja huko Kasindi katika jimbo la Kivu Kaskazini. Serikali ya nchi hiyo iliwalaumu waasi wa kundi la ADF kutokana na shambulizi hilo, huku akitoa wito kwa wakazi kuwa wazingativu, kwani hali ya usalama inaibua wasiwasi. Eneo la mashambulizi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeathirika kutokana na mashambulizi ya makundi kadhaa ya wanamgambo kwa miongo mingi. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Zaidi ya watu 60 waliuawa kwenye shambulizi la kujitoa mhanga kufa lililotekelezwa katika msikiti mmoja katika eneo la Peshawar nchini Pakistan. Tizama.
Msemaji wa hospitali moja aliarifu kuwa idadi ya walioaga dunia iliongezeka baada ya baadhi ya majeruhi kuaga dunia kutokana na majeraha, huku miili zaidi ikiondolewa kwenye vifusi vya msikiti huo ulioporomoka kufuatia mlipuko huo. Marehemu ni pamoja na maafisa watatu wa polisi na raia, kiongozi wa sala na mwanamke aliyoishi kwenye nyumba iliyokaribiana na msikiti huo. Taarifa za vyombo vya habari zilisema kuwa kundi lililopigwa marufuku la Tehreek-e-Taliban Pakistan lilidai kuhusika kwenye shambulizi hilo.
सब दुआ करें कि अल्लाह।
Kwingineko, watoto 10 waliaga dunia wakati mashua ilipozama kwenye bwawa moja katika eneo la Kohat katika jimbo la Khyber Pakhtunkhwa kaskazini magharibi ya Pakistan, kwa mujibu wa afisa mmoja. Mashua hiyo iliyokuwa imewabeba watoto 25 ilizama kwenye bwawa la Tanda kwenye eneo hilo ambapo wapiga mbizi waliwanusuru 16 kati yao na kuwapeleka hospitalini, kwa mujibu wa naibu kamishna wa Kohat Furkan Ashraf. Ashraf alisema kuwa miili ya watoto wengine 9 iliondolewa kwenye bwawa hilo, ili hali mtoto mmoja aliaga dunia alipokuwa akitibiwa hospitalini.
Namna tuangazie sasa mchango wa China kote duniani, ambapo China imeendeleza uhusiano wake wenye manufaa makubwa kwa pande zote huku ikitekeleza miradi tofauti tofauti ya kimaendeleo katika nchi mbalimbali kote duniani kama hivi.
Huku ulimwengu ukikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mabadiliko ya hali ya anga, vita na janga la COVID-19, afisa mmoja mkuu wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuimarisha utoaji misaada ya kibinadamu. Alisifu jukumu la China katika kudumisha sheria ya kimataifa ya kibinadamu na utunzaji wa raia wakati wa vita. Na awamu ya kwanza ya reli ya kielektroniki ya umbali wa kilomita 13 iliyojengwa na China katika jimbo la Lagos kusini magharibi ya Nigeria ilifunguliwa rasmi huku ikipitia kwenye vituo vitano. Na shule ya upili ya kiufundi na kitaalam iliyojengwa na China mjini Yabassi nchini Cameroon ilitengewa utoaji mafunzo ya kilimo kwa wanafunzi, ikiwa ndio ya kwanza ya aina hiyo nchini humo. Na treni zilizoagizwa kutoka China zitaliwezesha shirika la reli nchini Pakistan kuwavutia abiria zaidi na kuongeza mapato kwa mujibu wa serikali. Na shule iliyojengwa na China katika jiji kuu la Namibia, Windhoek, imeziba pengo katika upatikanaji wa elimu miongoni mwa watoto huku idadi ya wanafunzi ikiongezeka zaidi. Na wanafunzi 11 wa chuo cha mafunzo anuwai cha Harare nchini Zimbabwe walipata misaada ya elimu chini ya mpango wa uhusiano baina ya nchi hizo mbili unaofadhiliwa na jamii ya Kichina nchini humo. Na jiji la Izmir nchini Uturuki linajitahidi kuimarisha mabadilishano na Wachina ili kuwavutia wasafiri zaidi kutoka China. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Luke Agunga.
Na maafisa wa polisi nchini Hispania walimzuilia mwanaume mmoja anayeshukiwa kuwa mwanamgambo katika jiji la Girona kaskazini ya nchi hiyo.
Wizara ya Usalama wa Kitaifa ya Uhispania ilisema kuwa mshukiwa huyo ni wa asili ya Morocco ila ana uraia wa Uhispania. Ilisema kuwa mshukiwa huyo anafahamika kwa hulka ya kuzua ghasia. Mshukiwa huyo alikuwa amepata hati kuhusu mafunzo katika utumiaji silaha na vilipuzi kabla ya kukamatwa. Mnamo siku aliyokamatwa, alitafuta maelezo kuhusu jinsi ya kutekeleza shambulizi kwa kifaa kikali kwa mujibu wa wizara hiyo. Alikamatwa saa chache baada ya mwanamume mmoja kutoka Morocco kutekeleza shambulizi kali kwa upanga katika jiji ya Algeciras kusini mwa Uhispania. Taarifa za vyombo vya habari zilisema kuwa visa vya mashambulizi vimeongezeka katika miezi ya hivi majuzi barani Ulaya, vikisema kuwa huenda hali hiyo imetokana na kudorora kwa hali ya kiuchumi na ongezeko la matamshi ya chuki dhidi ya wahamiaji. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, Jina langu ni Anna Kwamboka.
So dakta, naam, na kwa taarifa hiyo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wote walioshiriki katika kufanikisha kipindi Dunia Wiki Hii juma hili. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.